Watu wanaendewa kwa waganga, wanarogwa, wengine wanaharibiwa ndoa zao, wengine wanapewa mtafaruku baina yao na ndugu zao, watu hawaelewani na ndugu zao, wengine wanatiwa mikosi na nuksi katika maisha yao, kila anachokishika hakidumu, kinapotea, kila anachokitafuta hafiki malengo. Basi ukijiona na matatizo kama haya na mandoto na matatizo mbalimbali yanayotokana na sihir, chukua maji majagi mawili, halafu soma sura hizi. Surat Al-An'am aya ya 103, utasoma Surat Al-Yusuf aya ya 100, utasoma Surat Al-Hajj aya ya 63, Surat Al-Luqman aya ya 16, Surat Ash-Shu'ara aya ya 19 na Surat Al-Ahzab aya ya 34, na mwisho unamalizia na Surat Al-Mulk aya ya 14. Alafu nyanyua mikono, sema Allahumma ya aliman bi khalqihi, ya latifan bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi, ultuf bi abdika. Taja jina lako au taja jina la yule mtu ambaye aliyesibiwa na hayo matatizo, alafu mwisho malizia kwa kusema ya alimu ya latifu ya khabir. Mwenyezi Mungu atakuondolea kwa wepesi zaidi matatizo uliyokuwa nayo. Asalamu alaykum.